Jambo ndugu mtazamaji, hii ni RK Media. Kwa hiyo leo tuko hapa na mzee wetu ambaye anataka kutuambia machache kuhusiana na sherehe iliyokuwepo hapa, na bila kuponda muda nijitambulishe mimi mwenyewe naitwa Espoir, sijui mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Waise Musimbwa, mimi njo kiongozi wa kanisa la tatu la Malkia Ubembe hapa Malawi.
Asante sana kwa kujitambulisha. Bila shaka natumaini kuwa una furaha leo.
Furaha mingi sana inayo kabisa.
Asante sana. Bila shaka unaweza kuambia watu kuwa furaha hii inatokana na nini kwa ufupi ili waelewe zaidi.
Sawa, mimi nakidhani furaha hii ambayo ninayo kwa siku ya leo ni ukumbusho wa ndugu zetu ambao walihama. Nyinyi mnasema kufa, lakini sisi tunasema kuhama. Wenyewe walihama mlima wa Ararati BS, mulugha ingine wanasema Wangulube Bobembe.
Kwa hiyo watu wanasema watu wao walihama, watu wao wamekufa, lakini ninyi mnaamini kuwa walihama. Kwa hiyo kuhama kwao mnaamini kuwa wameenda wapi au wako wapi zaidi?
Okay. Kama tunasema kuhama, mwenye anajua Mungu anaamaka. Yule mwenye ajue Mungu anakufa, kwa sababu atakuwa kwanza lima, baada ya kuwa lima tena anakufa. Yaani sisi wakati mtu wetu anatoweka hapa duniani, yeye anahama, kwa sababu tunakuwa naye hai saa zote. Na kizani mliona hapa wenyewe walikuwa wanatetemeka, manake wale ndio ilikuwa mili, wale watakatifu wenyewe walihama walikuwa ndani yao.
Asante sana ndugu mpendwa, kadri unavyosikia kuwa mzee wetu anatuelezea kuwa walikuwa hapa kwa ajili ya kusherekea wenzao ambao wamehamishwa, na sisi huku tunaamini kuwa watu hao wamekufa, lakini wao wanakuja kusherekea kwa sababu wenzao wamehama. Sasa mzee, nataka tueleze kidogo kuhusiana na sherehe ya leo, maana tumekuwa kwenye sherehe ya leo tukaona kuwa kulikuwa na vipindi tofauti tofauti, na moja kati ya vipindi ambavyo nimevifuatilia ni neno ambalo umekwenda kulitoa kwenye sherehe ya siku ya leo. Nimesikia kuwa umeongea Yesu alilia Eloi Eloi. Kwako Eloi Eloi unaishikilia na unaamini kuwa inaashiria nini zaidi, au vile Yesu alivyolia iliashiria nini?
Okay. Mimi kama niliambia umati wa watu kwamba Eloi Eloi, ni kwa sababu watu hawatambue mtu kama anaweza kuwa Mungu. Kwa sababu Elia aliishi hapa duniani, alizaliwa na alikula chakula, alifanya chochote kile. Lakini siku moja Mungu alimkamata akaondoka. Na wakati Yesu naye alikuja, wakati alikuwa kumsalaba, alilia Mungu wake. Na Mungu wake alikuwa nani? Mungu wake alikuwa Elia. Elia, Elia, mbona unaniacha? Kwa sababu aliona mateso, akalia kwa baba yake. Kwa nini akulia Mungu, Mungu wangu? Kwa sababu Mungu wake alikuwa Elia, kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Elia, na yule Elia ndio Mungu, na ndio maana Elia, Elia, mbona ananiacha Elia? Manake Mungu wa Yesu alikuwa Elia.
Asante sana. Kwa hiyo mimi tunaposikia wengi wanahubiri wanatuambia kuwa baba wa Yesu alikuwa ni Mungu na ndiye aliyemtuma, maana kuwa tunaambiwa Yesu ni Mungu. Sasa hapa tunasikia kuwa unatuambia Mungu wa Yesu kama alivyolia alikuwa ni Elia. Inakuwaje na utawaambiaje watu ili waamini hilo kuwa baba wa Yesu alikuwa ni Mungu kadri ya vile alivyolia?
Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, Mungu wake alikuwa Elia, kwa sababu alikuwa anaokoa, na Elia yuko ndani ya paradiso. Na wakati Yesu alipotoweka hapa duniani, kwa sasa hivi Mungu ni yeye nani? Yesu. Kwa sababu Mungu ni mtu. Haitawezekana vipindi vyote vile. Musa alikuwa mtu, akapewa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani yake, akaitwa Mungu. Yesu naye vile vile wakati alikuwa hapa duniani alifanya mambo yote ile. Sasa alikuwa mseremala, alizaliwa na baba na mama wa Yuda wa nani wa ndugu zake. Lakini wakati alipata neema, alipata neema na miaka 30. Na baada ya miaka 30 akaambia Waisraeli na Wayuda kwamba ni mimi ndio Mungu. Kumbe naja kwa Yohana, Yohana nibatize. Lakini Yohana nikatala kwamba mimi siwezi vua hata viatu vya miguu yangu ili nikubatize. Lakini Yesu alimwambia yameandikwa. Na wakati alipofika nani Yordani kubatizwa, aliona kweli kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Na hapa kwa sasa hivi watu walimkana Yesu kwamba yeye hawezi jiita ni Mungu, yeye ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Ndio maana Yesu aliuawa, kwa sababu yeye aliwaambia ndugu zangu kwamba mimi ndio Mungu, lakini ndugu zake Wayahudi na Waisraeli walisema hapana, wewe sio Mungu, wewe umezaliwa na baba na mama. Ndio maana alitoweka.
Na kwa siku ya leo sasa wanaanza kumwabudu sasa, kumbe yeye kweli tulimuua, kumbe alikuwa mwana wa Mungu, kumbe alikuwa Mungu. Leo watu wanasubiria nani? Wanasubiria Yesu aje. Yesu kama vile nani? Yesu kama vile Mungu. Na ule Mungu tayari ameshawasili. Na ameshawasili na jina jipya, hata kuja tena na jina la Yesu hapana, njoo confusion kwa dunia. Anapaswa sasa akuje sasa na jina jipya. Na ile jina jipya sasa ndio nani sasa? Ndio Tata Wiselelwa. Watu walisubiria nani? Wakati Musa aliondoka walikuwa wanasubiria Elia aje. Lakini Elia walifanya confusion, ndio maana walimuua Yesu. Mwenyewe alikuja alikuwa nani? Yesu. Sasa watu wakazania mpaka Elia wamuone na macho, hapana. Hiyo ndio naweza kusema kwamba tayari ufalme wa Mungu umeshakuja na Tata wa Israeli ameshawasili. Kumbe watu wote waje wapokee mibaraka ya Tata wa Israeli ili waingie mji wa watakatifu paradiso, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa anasubiriwa ameshawakuja, ni Tata wa Israeli.
Asante sana ndugu mpendwa, nafikiri unaendelea kututizama kuhusiana na yale ambayo mzee wetu anaendelea kutueleza. Lakini sasa ninasikia kuwa unatuambia Yesu alitazamiwa hapa duniani na akapaa. Kwa hiyo tunasubiria Mungu mkamilifu ambaye ameshakuja ni Tata wa Iselelwa. Na unaweza kuonesha watu au kuambia watu au watu waamini ni maandiko yanaonesha je, jambo hilo linatimia.
Okay. Tunaweza tukasema kwamba wakati Musa angali hapa duniani, wakati Yesu yuko hapa duniani, aliacha naaga kwamba mimi naenda, kwa sababu nisipokwenda ule Roho Mtakatifu atakuja kwenu. Na wakati atakuja ule Roho Mtakatifu, yeye ndo atakuja na hukumu. Na ule hukumu ndio nani? Ndio Malikia. Ndio Malikia ndio alikuwa anasubiriwa. Na ule Malikia atatoka wapi? Atatoka kusini. Na kusini ya dunia ni wapi? Ni Afrika. Na ule Mwafrika amepata Mungu. Kwa sababu sisi wa Afrika tulionelewa mingi. Hata mkitabu cha Isaya 19:20-25 tunaambiliwa kwamba Mwafrika naye atapata Mungu wao. Kwa sababu sisi ndio tulichunga Yesu, sisi ndio tulichunga Yakobo, sisi ndio tulichunga Musa. Manake ilikuwa kisanga cha manabii. Tulikuwa mtu mweusi alikuwa no identifie mutatu mtakatifu. Na kwa siku ya leo mtu mweusi naye anaingia katika jamaa la utakatifu. Kwa hiyo watu wote sasa waje. Na ule Yesu naye acha anasema kwamba wakati mtakapoona Malikia anakuja ni yeye. Anaacha anasema kitabu cha Mathayo 12:42 kwamba wakati mtakaposikia Malikia anakuja ni yeye, na ule Malikia ataleta nini? Ataleta hukumu na kweli, kwa sababu dunia aliiacha mikono ya maadui, Ibilisi, shetani. Kwa siku ya leo dunia ilikuwa inaongozwa na shetani, ila fali hukumu uje, ndio kaya communication imekuja. Hii kaya communication ni sheria ambayo inakuja na Tata wa Israeli. Hii sheria ndio uwezo wa Mungu, kwa sababu kati hauna sheria manake hauna ufalme wa Mungu. Na ndio maana utakuta hata kumajistita yote kwenye kuna sheria manake hakuna chochote. Nchi yenyewe inakosa sheria manake hauna justice. Na justice imekuja ya kuhukumu. Na hii sheria imekuja ndio kaya communication hii ya kuhukumu dunia. Kumbe watu wote waje ili tufurahie uwezo wa Tata wa Israeli. Mwafrika naye aisha kuwa muidentifie mutatu mtakatifu.
Asante sana ndugu mtazamaji. Ya, asante sana ndugu mtazamaji, nilikwambia kuwa uendelee kututizama ili uendelee kujua mengi zaidi kuhusiana na mzee wetu ambaye anakwenda kutufunulia siri kubwa ya imani iliyo mahali hapa kwenye kanisa hili, kama alivyotuambia kuwa Yesu amekuja na ameaminika, lakini amepaa. Kwa hivyo tunamsubiria Mungu ambaye ni Tata wa Iselelwa ameshakuja naye anaandaa kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Na hivyo tumeona kuwa kuna kitabu ambacho kimetolewa kwa ajili ya hukumu ya ulimwengu. Kwa hiyo mzee, unaweza kutuambiaje kuhusiana na kitabu hichi au ulinganifu wa kitabu hichi na Biblia ambazo wenzetu wanatumia?
Sawa ndugu yangu journalist, unauliza swali nzuri sana. Na kizani Yesu alata anasema kwamba mufunuo kwamba vitabu ni vitatu. Maanake vitabu viwili na kingine kitabu cha uzima. Wakati atakapokuja mwana wa mwanadamu, mwana wa mtu, atakuja na kitabu cha sheria. Ndio vitabu vitatu vitaenea. Na ile kitabu ndio itakuwa kitabu cha hukumu, na njoo hii kai ya communication. Hiki ni kitabu kilisubiriwa muda mrefu, na Tata wa Israeli amekuja na hii hukumu. Na hii hukumu itapatikana ndani ya kanisa la Malkia Ubembe. Wakati unaamini Tata wa Israeli, ujue kwamba hii tayari utaingia ndani ya paradiso, kwa sababu sheria ishatolewa. Kwa sababu Yesu hakukuja na kitabu, alikuja mikono tupu. Musa alikuja na sheria. Musa alikuja na sheria, Yesu alikuja na neema. Lakini Tata wa Israeli anakuja na sheria. Kadiri Yesu aliita anasema kwamba wakati mtakapoona malikia wa ubembe malikia anakuja. Na ule malikia atatoka wapi? Atatoka kusini. Na kusini ya dunia ni wapi? Ni ya Afrika. Kwa sababu sisi watu weusi na sisi tulifanya sana kazi, kwa sababu sisi ndio tuliheberge wa mitume wote, wa Musa, wa Yesu, wote tu waliheberge wapi? Misri. Na huko Misri na sisi tunapata mkombozi kwa siku ya leo, na ndio maana Tata wa Israeli anakuja na sheria, na hii sheria ndio itaongoza dunia mzima. Tata wa Iselelwa ni wa kila mtu, anapaswa ingia. Jana tuliabudu Yesu, juzi tuliabudu Musa, na leo tunapaswa tunaabudu Tata wa Iselelwa mkipindi cha Mungu Roho, kwa sababu Mungu Roho ndiye alikuwa anasubiriwa. Na ule Mungu Roho tayari maisha wasili. Kumbi watu wote waje ili wapate mishahara ya kuingia nchi wa watakatifu. Waisha tumikia Yesu siku za mingi sana. Kumbi kipindi cha Yesu kimeshamalizika, kina tena. Na ule Yesu kama tunazosubiria Yesu, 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 hautasikia tena Yesu akuje tena ni ile jina. Hapana, atakuja na jina jipya. Watu wengi walizania kama Elia ndio atakuja, kwa sababu maandiko nasema Elia ndio atakuja. Lakini wakati walimuona Yesu, ndio maana confusion ya dunia waliua Yesu, kwa sababu alikuwa anapenda muone mpaka Elia. Kumbe Elia ndio Yesu. Na siku ya leo watu wanasema kwamba mpaka wamuone Yesu, wamupapase Yesu. Yesu hatakuja tena. Yesu atakuja na jina jipya. Nile jina jipya ndio Tata wa Iselelwa, na vitabu vipo. Nilisema Isaya 2:25 inasema mtu mweusi naye aisha kuwa muidentifie mutatu mtakatifu. Yesu naye anaacha anasema mkitabu cha Mathayo 12:42 kwamba wakati Malikia Ubembe atakuja, yeye ndio atakuja kuhukumu dunia. Kumbe watu wote waje kumaelo.
Asante sana mzee. Kwa hiyo umetuambia hichi ndio kitabu tumebakia nacho kwa sasa hivi. Kwa hiyo Biblia imevunjwa, si ndio?
Ndio maana tunafunga, haina kazi tena, kwa sababu yoyote ule yuko anatumia Biblia kwa njia yake, lakini hii ni sense, ni kitabu kitakatifu.
Sasa utawaaminishaje watu au wale ambao bado wanatumia Biblia na kuwa Biblia tuko nayo tena ni kitabu hichi ambacho tunatakiwa kukitumia kwa sasa hivi kama vile zawadi ambayo tumeipewa ya kitabu kilichopo sasa hivi?
Mimi nasema Biblia kwa sasa hivi haina tena kazi. Hivi ufike kwa mfumo utakuta iko na Biblia. Anaomba Mungu ama aombe Mungu? Na Mungu ni nguvu. Kama mtu anasema kwamba anaomba Mungu na kama ana nguvu ana Mungu, maana yake iko mubyake. Na kwa siku ya leo sheria imeshakuja, njoo hii, njoo utakatifu umeshaonekana.
Asante sana mzee wetu, tumeshukuru sana kwa ueleweshaji wa mambo haya, lakini pia nina kitu ambacho ninataka kukiuliza ili nijue zaidi, maana tulipokuwa kwenye ibada hapa nimeona watu wanacheza sana, lakini pia katika kucheza sana watu walikuwa wanaanguka kama vile mimi naita kupagawa na mapepo, lakini sijui wewe utatuelezaje. Kwa hiyo utuambie kucheza kule kwa zaidi kunatokana na nini, na kule watu mpaka waanze kuanguka au kuonesha kuwa wanapandwa na mapepo inakuwa ni hali gani zaidi?
Okay, mimi nashukuru sana kwa sababu tunaambiliwa mu kitabu cha Biblia Zaburi saa 50, chezea Mungu wako. Na kama tunachezea kwa sababu tunachezea Mungu wetu. Na ule Mungu wetu kama uliona leo hivi wale walikuwa na pepo mapepo, nasema mapepo sio tunasema ndio watakatifu, kwa sababu kama sio wale sisi hatungekuwa tunaishi hapa duniani, kwa sababu wale ndio wanatuchunga. Na kizani wewe ulibatizwa ndani ya kanisa yako ulipewa jina ya mtakatifu, lakini kwa sababu ile utakatifu wenyewe mlipewa hamuna nguvu, ndio maana ulikosa utakatifu ndani yako. Sasa sisi wale wanakuja wale unasema walikuwa sema mapepo, wale ndio wanatuchunga wale. Wakati sisi tunasema kwamba fulani sisi mimi naitwa Waise Elelwa, naitwa Waise, ndio jina yangu ya roho. Maana yake ule Waise iko ndani yangu mimi. Ndio maana ananilinda usiku na mchana. Ndio wale uliona wako na papa. Ndio maana kwa siku ya leo tuko na ile sherehe ya kufurahia ndugu zetu wenyewe waliingia ndani ya paradiso. Na wale ndio wanatuchunga sisi. Na ndio maana tunasema tuko na uwezo kwa sababu nalindwa na wale ndio wananilinda. Kama leo tunasema tuko na uwezo ni kwa sababu ni wale ndio wanatulinda usiku na mchana.
Asante sana, naona mambo ni mengi kweli ndugu yangu.
Hata wakati ya Yesu alisema mbona watu hao wako sawa wenyewe wanalewa? Hata wakati ya Yesu walisema. Na kwa siku ya leo Tata wa Iselelwa ni wale ndio wanatuchunga. Maana yake ile ndio roho za Mungu. Hiyo wale ndio malaika ambao wanachunga Tata wa Iselelwa, wanachunga kondoo zake.
Asante.
Na ndio sisi wa Malikia tunachungwa na wale. Bila wale tungesema kama tuna uwezo.
Asante sana mzee wangu, tunashukuru sana. Lakini pia kuna hali nyingine ambayo tunaifanya kipindi tunapoingia kwenye huduma humu ndani, tunakuwa na hali ya kupiga magoti au kuja kunyenyekea chini na kuchuchumaa. Ile inaonesha nini zaidi au inaashiria nini?
Nashukuru sana journaliste. Mwenye anaabudiwa anapaswa kuheshimiwa. Na ile kupiga magoti ni kumheshimu. Kama tunapiga magoti tunamheshimia kwa sababu tulikuwa tunasubiria muda mrefu, amesha wakuja. Ile ni kuchechemua kusema kwamba uwezo umekuja. Maana ni alama ya heshima.
Kwa nani heshima hiyo?
Heshima ya Tata wa Israeli.
Kama nani?
Kama Mungu.
Asante sana.
Hapana kama yeye ndio Mungu, hapana kama yeye Mungu.
Yeye ndio. Okay, asante sana. Naona mambo ni mengi ndugu yangu, endelea kutufuatilia, utaendelea kuona mambo yalivyo makubwa. Kwa hiyo siri kubwa tunaendelea kufichwa leo, mzee anaenda kufichua siri hiyo kupitia imani hii ambayo tumeona kwa sherehe hii ambayo tumekuja kuishiriki. Asante sana mzee wangu. Lakini pia tumepata safari ya kutoka kwenda kule makaburini na tumeona hali fulani ya kuwa mlikwenda kuweka maua kwenye makaburi. Ile inaashiria nini?
Okay. Kama tulienda journalist, nashukuru kwanza kwa ile swali. Kama tulienda kule kwa makaburi, simu nasema makaburi, sisi tunasema ile maana yake njoo pale pa watakatifu. Maana yake tulikuwa mbingu, njoo mbingu kule. Wakati tulikuwa kule tulikuwa tunaenda furahia wenzetu wenyewe walituacha. Nilisema kwamba leo sikukuu ya leo ni tarehe 28. Waaskari waliua ndugu zetu wenyewe, hatuna hatia, hatukusema na chochote, hatukuwa nao na ubaguzi, hatukuwa nao chochote kile. Walitukuta ndani ya kanisa tunasali na kuimba, lakini walitua. Lakini ilipaswa itimilike, kwa sababu bila umwangaji wa damu, ile damu kumwangika ni kwa sababu ya kuvuta maovu yote kwa ndani ya dunia. Kwa sababu wakati ya Yesu ilitendeka, wakati ya Musa ilitendeka. Kwa sababu maji ilivunjika, damu ilivuja. Lakini anasema ye wa Isaya kiaba watu anaua, anauisha watu. Hapana, mkipindi zote damu zilimwangika. Ndio hiyo.
Asante sana. Kwa hiyo sisi tunaamini kuwa na wengine wanaamini kuwa damu ya Yesu ndiyo pekee iliyoweza kufuta maovu ya watu. Lakini hapa ninasikia kuwa umwagaji wa damu wa hawa ndugu zenu waliouawa umekuja kwa ajili ya kusafisha maovu ya watu. Sasa usaidie watu waelewe kati ya damu hii ya Yesu Kristo ambayo imesema imesafisha maovu ya watu na damu hii ambayo unaisema ya ndugu zetu ambao tumefanya sherehe kwa ajili ya kuwakumbuka imekuwaje au inakuwaje zaidi?
Kusafisha. Mimi nilisema kwamba tuliabudu Musa juzi, tuliabudu Yesu jana, na tunaabudu Tata wa Israeli jana. Kila vipindi ifu mwangaji wa damu kwa sababu ya kuondoa dhambi zote za dunia, bila kuondoa ile damu kuto kumimilika hapa duniani. Manake atungeliondoa dhambi hapa duniani. Ile manake ni kusafisha mabaya yote. Mabaya yote kusafisha. Ndio maana nisema kila kipindi damu ilimwangika. Kila kipindi damu ilimwangika. Leo munaona waaskari ndio walituua sisi. Lakini leo president wa Kongo leo yuko Ubembe. Anaenda kushimika rasmi mkubwa kanisa la tatu la Malkia Ubembe. Kama vile nani? Kama vile Herode Gisi naye alienda kushimika Yesu.
Haya, asante sana, tumeshukuru ndugu mpendwa, endelea kututizama ili uendelee kujua mengi zaidi. Kuna siri kubwa ambayo bado imejificha ambayo hatujajua na kama ninavyokuambia kuwa uendelee kututizama ili ujue mengi zaidi. Kwa hivyo mzee, tunataka utuambie jambo fulani, maana tunaona mabango kwenye mjengo huu na tunaona maandishi pia. Kwa hiyo hatujui kama tungeelekea ili utuelezee vizuri zaidi ili watu waelewe nini ambacho kinaendelea kwa mjengo huu. Labda ningeanza tu na picha hii ambayo imechorewa hapa na kuonesha alama fulani fulani kwenye picha hii.
Sawa journalist, unasema vizuri. Hii wenyewe unaona hapa njoo mbingu hii. Mnaona hapa njoo mbingu. Tulikuwa tunasubiria nyota. Nyota itashuka wakati gani? Nyota za ardhi zimeshuka. Hii ni mbingu. Na wakati unaona hii michoro iko hapa, hapa tunaona Biblia. Hapa Biblia ina kazi, maana yake inafungwa. Na tunaona kameleo. Hii kameleo inaonyesha kwamba Mungu ana ubaguzi. Jana na juzi tuliabudu watu wezungu, na kwa siku ya leo Mwafrika naye anaitwa Mungu. Kwa hiyo nao vile vile waje sasa ili waabudu, kwa sababu Mungu ana rangi.
Mungu ni kameleo cha nje kulere. Anaweza kuwa kwa mblake, anaweza kuwa kwa mzungu, anaweza kuwa kwa mnuare. Kumbi wazungu nao waje ili wapate hii neema, kwa sababu mbingu hii imeshawasili hapa. Na tulikuwa tunasubiria nyota zikuje, na nyota tayari zimesha kuja. Na milima njoo ye, milima njoo yenyewe tunaona hapa. Kwa hiyo watu waje kumaelo.
Asante sana. Kwa hiyo ninyi mnalinganisha hii kameleo na Mungu.
Nasema hii kameleo manake Mungu ana rangi. Mungu ana rangi. Mungu alikuwa mzungu juzi, alikuwa mzungu jana, leo haitakuwa mtu mweusi. Sasa manake tunaonesha kwamba hii kameleo Mungu ana ubaguzi. Mungu ni wa kila mtu na kila kabila. Leo kama tuliabudu mtu mzungu, kwa nini watu wazungu nao hawawezi kuabudu mtu mweusi?
Asante sana ndugu mtazamaji, endelea kututazama ili uendelee kujua mengi zaidi. Lakini mzee, hapa tunaona mambo mengine ambayo yamefungwa fungwa, sijui ya mishumaa na mengine ya maua maua. Unaweza kutuelezaje kiufupi mambo haya yanaashiria nini zaidi?
Na kizani vipindi vyote vitatu viko hapa. Musa, Yesu na Tata Wiselelwa, kwa sababu vyote viko pale.
Ndio hivi hapa.
Yesu, Musa alikuja wakati wewe unamwabudu Musa, aliongoza na fimbo, njoo hii iko mkatikati. Yesu akaja akaongeza nini moja, njoo hii. Tata Isa akaongeza hizi mbili, njoo hizi hizi kwa hapa hivi. Na hivi wenyewe viko hapa vyote vinaandikwa katika maandiko. Manake hii njoo chandelier yenyewe inaingiza wafalme wa Mungu wa Tata Wiselelwa ndani ya paradiso. Yesu aliingiza watu na msalaba. Yesu aliingiza watu na fimbo. Ndio maana unaviona vyote viko pale. Fimbo, chandelier na msalaba.
Haya, asante sana. Tunashukuru sana kwa ueleweshaji wa mambo haya yote. Kwa hiyo
Hii tala yenyewe unaona hapa, hii kanisa na kijana tunasema kwamba ndio kanisa ambaye imeshuka kwa siku ya leo, ambao tulisubiria muda mrefu kama Yesu atakuja, na Yesu tayari hajafika. Na kwenye kuishafika ule mtu hapaswi kuwa tena mugiza. Ndio maana tayari iko pale kwa sababu ya kuangaza dunia kwamba dunia ilikuwa mugiza. Kwa siku ya leo dunia ishakuwa kwenye nuru.
asante sana. Kwa hiyo taa inapokuwa hapo tunakuwa tunajua kuwa nuru imeshawadia kabisa.
Nuru imeshaingia. Hatuna tena mugiza hapana. Mwenyeko mugiza angali mu ambiance.
Asante sana.
Na kanisa sio ete ama sio ambiance kama mpaka nialishe nifanye ndio tutapana.
Asante sana ndugu mtazamaji, na nadhani kuwa unatuangalia na unaendelea kuona mengi zaidi kulingana na vile mzee anaendelea kutufunulia ya zaidi haya ambayo yanakuwa. Lakini hizi mishumaa au haya mataa ambayo yanawaka yanaashiria nini?
Hii mishumaa ambao mnaona hapa, hii matale unaona hapa, maana yake kwa Mungu hawezi sema kwamba kuwe giza. Hapana. Na hii mishumaa ndio yenyewe inatuunganisha sisi na watakatifu wenyewe walishatangulia.
Asante sana, tunashukuru sana. Lakini pia tunaona kwenye kibambazi kuna picha za watu watatu ambao wengine wamechukua vitu fulani. Hatujui utatuambiaje kuhusiana na picha hizi au kutueleza wote zaidi.
Sawa. Na kizani huyu ni njoo tunasema Mungu tata wa Iselelwa.
Huyo wa kwanza.
Na ule tata wa Iselelwa ambao amewasili hapa duniani wakuja kuokoa watu, ili watu walikuwa ndani ya confusion, watu walikuwa mugiza, anakuja sasa ili watu wamupokee. Na kumbi watu wote wanapaswa kumpokea tata wa Iselelwa. Na huyu tata wa Iselelwa baba wake wa imani ni bakwa lufu. Ndio mwenye alibarikia wa Iselelwa, kwa sababu Yesu alibatizwa na Yohana. Na wakati Yesu alibatizwa na Yohana, tata wa Iselelwa naye alibatizwa na nani? Na bakwa lufu. Na huyo ni mama yake ya tata wa Iselelwa. Kwa sababu kanisa ni mama. Kwa sababu hakuna yoyote ule awe nani mwenye kuzaliwa na mama. Maana mama ndio kanisa. Bila mama kanisa ingelionekana. Musa angalionekana, Yesu angalionekana. Na kwa siku ya leo tata wa Iselelwa amezaliwa na nani? Na Salima Wenyonyi. Na Salima Wenyonyi anakuja na shindo ya kabambi sana ya jiwe ambayo inafunga shetani. Hii shetani tunaona hapa ni alama ambayo mkipindi cha kwanza ama kipindi cha pili shetani ndio idanganya Adamu na Eva, na ilikuwa nyoka. Ndio maana alifungwa pale. Kwa sisi wa Malikia tumeshafunga shetani. Na wale shetani tena aweza kazuru mfalme.
Ndiyo.
Hata mtoto mwenyeko mimba awe nani mwenyeko mimba ama azaliwa leo, hakuna tena muovu anaweza weza Malkia wa Ubembe. Ndio tulisema leo Tunaenda kumasio. Yoyote mwenye na byake akutana na bitia mbarabara.
Masiondo kaburini kule.
Masio ndio makaburini.
Asante.
Tulipita bila tatizo mpaka sasa hivi tuko hapa. Lakini wewe ujitangaze kama mimi nafunga shetani. Unaona pale?
Ndiyo.
Panaandikwa maandiko kama Waisraeli amefika, shetani amefungwa na malikia amepanda.
Amefika.
Maana yake stylo rouge ndio inakuwa ina corriger watu kumasomo.
Asante.
Tata wa Israeli anakuja kukorije dunia. Kwa sababu dunia ilikuwa mugiza. Na leo tata wa Israeli amekuja, anakuja kufunga shetani. Shetani anakuwa mugiza. Ndio maana unaona kunaandikiwa na alama ya nyeusi. Ndio unaona shetani amefungwa milele.
Asante.
Kwa sisi wa Malkia tayari tunafunga shetani. Shetani hawezi tena tuzuru. Na Malkia ni nani? Malkia ni kanisa. Kanisa inafanya nani? Inapanda. Maana kanisa inanyakuliwa. Kwa nini tena watu wapige pige mangengele, watu wafanye vingine vingine wakati tulishapata kanisa? Tulikuwa tunasubiria kanisa ije na kanisa tayari ishafika. Njoo hii inafika hapa. Inafunga shetani. Tunasubiria nini? Ufanye nini tena duniani? Na wakati shetani hajafungwa. Asante journalist.
Asante sana, tunashukuru sana. Lakini pia tunaona kuwa hapa kumeandikwa kama ulivyosema kuwa Waisraeli wamefika na shetani amefungwa.
Amefunga.
Lakini wenzetu wanaamini kuwa aliye na mamlaka ya kumfunga shetani ni Mungu pekee, na wale wanaomwamini Mungu ndio wana yale mamlaka ya kumtiisha shetani. Sasa hapa unatuambia kuwa Waisraeli kufika kwake kumemfunga shetani. Lakini pia nirudi nyuma kidogo kwa ajili ya watu waelewe kuhusiana na picha hii ya Waisraeli. Ukasema kuwa aliyemwandaa au aliyembarikia ni yule wa picha ya pili pale.
Bakwalufu.
Sasa ule wa picha ya pili inaashiria nini? Yeye alikuwa na kazi gani?
Okay. Manake twende kwanza huku.
Asante.
Kama nasema tata wa Israeli amekuja, amewasili hapa duniani.
Ndiyo. Asante.
Na yenye kilikuwa inasubiriwa hapa akuje kuhukumu dunia.
Nani?
Tata mwenye atakuja, mlikuwa nasubiria Yesu aje kwa sababu akuje kuhukumu dunia. Na ile dunia imeshahukumiwa kwa sababu ule Yesu mlikuwa mnasubiria ameshawasili, na njoo jina tata wa Israeli. Ukimwona Yesu, ukimwona Musa, ukimwona tata wa Israeli ni mtu huyu umoja. Maana shetani ameshafungwa. Na huyu shetani amefungwa. Afungwa kwa watu wote hapana. Kwa wale wenyewe wanaamini tata wa Israeli ndio wenyewe wanafunga shetani. Sio sema kwamba kwa sababu amefika Mwafrika na mimi nitapokea, hapana. Kama hujapokea utiliwe mikono wazee wa maelo hapo hapo, manake unafunga shetani. Shetani hawezi tena kudanganya tena, hapana. Na ndio maana sisi tunasemaka tujafunga shetani. Unaweza kuta dunia mzima nani anaweza jitangaza kama nafunga shetani? Alale siku moja. Hawezi kulala. Mimi nafunga shetani hapa, hata we mulozi wa hii kambi yote yenye tukuama Malawi mzima hawezi nikanizuru. Hata wafanye selection dunia mzima wapi wapi, hawezi niweze, kwa sababu nafunga shetani. Na niko na uwezo.
Lakini pia unaaminiaje kuwa unamfunga shetani wakati ya kuamini tu Waisraeli?
Mimi namfunga shetani kwa sababu tata wa Israeli ni Mungu muturo, Mungu kweli. Kwa sababu ye ni Mungu. Na wakati ni Mungu, ni Mungu mwenye iko na nguvu. Au utasema kama uko Mkristo wakati hauna nguvu? Hapana, nguvu haina sema kusema sema kama hivi na hivi, hapana. Nguvu ni uwezo. Neno uwezo ndio tuko nayo sisi hapa.
Asante sana. Haya, tunashukuru sana kwa ueleweshaji wa mambo haya. Tumependa pia, lakini pia kwa sababu gani tumeuliza ndugu yule ambaye yuko kwenye picha ya pili alikuwa na kazi gani zaidi? Kwa sababu yeye amekuja kumwandaa Mungu au kumkamilisha Mungu.
Okay. Kanisa hii Yesu representa wa Yesu hapa duniani ni kanisa la pili. Manake ni Vatican, ni Pape. Na yeye huyo alikuwa anatumika kuile bunge ya kanisa ya Katolika. Lakini kuko mzungu mwenye alimwambia kama hapana, sisi tunaendaga kumakaburi kila siku ya pili na siku ya tano, na tunakutaka watu weusi wote wanafungwa makamba. Unasikia pale? Baada ya hapa sasa akampatia siri kwamba hapana, sitawezekana, nyinyi mnapaswa muingie mutatu mtakatifu. Alifanya namna gani sasa? Akamuibia siri, wende siku ya kwanza na siku ya nne, kwa sababu sisi tunafika siku fulani. Wakati alifika siku ya kwanza yeye akaenda kuta, akamfanyia ile prayer, akafanya ile prayer aliambiliwa, akakuta watu weusi wote wanafungwa.
Aliyefanyizwa prayer ni nani?
Ni yeye Bakwalufu.
Baada ya kufichuliwa siri.
Wakati aliambiliwa na padri mkubwa alikuwa anaitwa De Krek. De Krek alikuwa mzungu.
Asante.
Wakati alitoka pale sasa wakamwambia vile sasa. Wakati alifika kwa akakuta watu weusi wote wanafungwa, aliwafungua wote makamba. Sasa wakati aliporudi, wakati ilifika siku ya pili, siku ya tano, wazungu kufika kule akakuta watu weusi wote kupiga ile mapriere zao, Ama kupiga ile mafimbo alikuwa anapiga kule kuta mtu mweusi naye iko mtatu mtakatifu. Hao watu wanafika namna gani? Ilafu aliyofanya namna gani? Wamtafute mpadri mkubwa mwenye alikuwa Padre Kreke. Walimuua. Bako Walufu akakimbia hadi mpaka Kinshasa. Kwanza alikimbilia wapi? Kasai. Kutoka Kasai akakimbilia Kinshasa. Na hapo hapo njoo Bakwa Lufu akabarikia Waiselelwa. Na wakati Bakwa Lufu alipotoweka hapa duniani, Waiselelwa ndio akabakia kama vile Mungu hapa duniani.
Asante sana.
Na Bakwa Lufu akakuwa pale, Waiselelwa anabarikia hapa, yeye anapokea.
Okay.
Jinsi ilikuwa Yesu. Yesu anabatiza hapa, Yohana anapokea.
Sasa kwa leo hivi Waise Elelwa yuko?
Waiselelwa yupo.
Yuko? Yuko wapi? Yuko wapi hivi?
Waiselelwa.
Ndiyo.
Simo unaniona hapa niko Waiselelwa.
Asante sana, tunashukuru sana. Lakini pia
Waiselelwa yupo.
ndiyo.
Na Waiselelwa kwa siku ya leo utaenda kufika kumakao makuu kanisa la tatu la Malkia Ubembe, utamkuta Waiselelwa BSS Central.
Asante sana, tunashukuru sana mzee wetu. Kama nilivyokuambia ndugu mpendwa, kuwa ilikuwa siri ilikuwa imejificha ambayo sisi hatujui. Lakini mzee kwa leo ametufanya sisi kuamini mengi kupitia yale ambayo ametufungulia, kwa kuwa wengi wanasema sema tu, lakini wanakuwa hawajajua ukweli na kuwekewa siri wazi kwa yale mambo ambayo wanayasema sema. Asante sana mzee, tunashukuru. Labda mimi nitoe pongeza kwa muda wako ambao umekuwa wa kuwaeleza watu ukweli wa mambo haya ambayo kila siku wanakuwa na maswali juu yake. Lakini pia niame kwa sherehe ya siku ya leo, tumeona watu wamekula nyama, wamekula wali na vyakula mbalimbali, mavazi pia yalikuwa ya fahari. Unaweza kutuambia nini ambacho kimewawezesha? Maana mahali hapa ni kambini, kupata hela hivyo sio rahisi. Pia unaweza kutuambia ni nini kiliwawezesha kwa ajili ya kuhitimu sherehe hii?
Unaona mtu wa Mungu akwake maskini. Kama Yesu alivaa mikarabando watata Waiselelwa kipindi chake anapaswa kuuka. Ndio maana kila mtu alikuwa anapendeza hapa.
Ndiyo.
Kila mtu anapaswa kupendeza kwa sababu ni yeye mwenye nguvu. Na kama ni chakula tutakula, kama tutapata siku mbili siku tatu tutakula na tutakushiba kwa sababu ni Yesu. Yesu alikuwa na watu wangapi?
Asante.
Umati wa watu kajaa. Yesu atafanya namna gani? Si alitosha chakula, mikate, masamaki, silifika pale.
Ndiyo.
Na kwa siku ya leo tata Waiselelwa, kama tunakula leo hivi manake ni yeye, kwa sababu ni yeye ni mwenye nguvu. Hatutakosa chakula pana. Na ndio maana utakuta kila mtu anavaa vizuri. Na bado hivi mnaona nimesentome saa nyingine sasa ndio wanafaraka sasa. Hii saa 10 sasa ndio utaona kisha watavaa vizuri sasa. Na kila mtu anasema hata sio yeye, sio yeye, kwa sababu ni yeye. Hakuna mwingine. Tushabudu. Leo jana nilisema tuliabudu Musa kuya huko.
Ndiyo.
Utatu mtakatifu, mtu mweusi naye anaingia mutatu mtakatifu.
Asante sana.
Huyo ni nani? Waiselelwa. Huyo ni nani? Musa. Musa huyu anabeba vitabu na Yesu huyu.
Ndiyo.
Maana tata Waiselelwa, Musa na Yesu.
Kwa hiyo huyo aliye juu ndo tata wa Iselelwa?
Tata Waiselelwa. Sasa utasema Yesu na Musa mkubwa ni nani pale?
Okay.
Hao ndio misingi yao.
Ndiyo.
Wakati nani, wakati muti inakosa mizizi inafanya kai?
Ndiyo. Inaanguka.
Inaanguka. Sasa mizizi ya Waiselelwa ni banani? Ni Yesu na Musa. Sasa wanasema kama tunakatala Yesu. Tunakatala Yesu namna gani? Hii msalaba ni ya nani? Hii yenyewe tunaona kibambasi. Ni ya nani ile? Sio ya Yesu.
Ndiyo.
Na ndio maana
Tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi. Mzee, niseme asante sana. Tumeshukuru kwa muda huu ambao umetoa au umeutenga kwa ajili ya kuwaeleza watu ukweli kulingana na imani ambayo wanatakiwa kuifuata zaidi.
na mimi nashukuru journaliste, lakini ujumbe ambao mtabeba ni kwamba juzi tuliabudu Yesu Musa, na jana tuliabudu Yesu, sisi watu tuliabudu, na leo ni kipindi sasa cha Tata Waiselelwa, watu wote waje sasa kumwabudu kwa sababu tufurahie pamoja, kwa sababu mwenyewe alikuwa anasubiriwa muda mrefu, ameshawasili, ndio Tata Waiselelwa. Kumbi watu wote waje sasa ili tufurahie pamoja, kwa sababu raha haitawezekana mimi nikule miepe, kwa sababu ni raha ya milele, hakuna ingine itakuja. Kipindi vitatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Moyo.
Ndiyo.
Na Mungu Roho ndio kipindi cha mwisho. Ukikatala Waisraeli hapo tenda wapi? Tenda hera bure, na wakati tungani anatangaza injili hapa duniani. Asante journalist.
Kwao tunashukuru sana kwa muda wako, usichoke kututizama, endelea kufuatilia kazi zetu kwenye mitandao ya kijamii, utaendelea kupata mengi zaidi na yote tunashukuru na muendelee kutufuatilia. Asante sana.